Sijazindua, labda niseme mawili matatu. Kwanza nawapongeza kwa dhati kabisa wasanii ambao wameandaa hii filamu. Kwa kweli ni ya aina yake. Mara zote tumekuwa tukisikia filamu zinazinduliwa Mlimani City. Sasa kwa safari hii filamu zinazinduliwa Temeke, Yombo, ndani ya ukumbi wa Lupingu. Namshukuru sana kiongozi wenu aliyeamua kuileta hii filamu izinduliwe Yombo Dovya. Kampuni ya Moving Star ndio imefanikisha zoezi zima la uandaaji na uzinduzi mzima wa swala la hii filamu. Kwa hiyo naipongeza pia hiyo kampuni na kiongozi wao Hussein, chini ya Hussein, shukrani, nawapongeza sana. Lakini pia nawapongeza wasanii wote kwa ujumla ambao wamecheza hii filamu, hizi filamu zote mbili kwa pamoja. Naomba muendelee kutoa hizo filamu. Nimeambiwa mikakati ni kutoa filamu 10 ndani ya miezi miwili ijayo. 10 tofauti ndani ya miezi miwili ijayo. Nawatakia kila la heri. Labda lingine kifupi tu, tunatakiwa tusapoti kweli kweli kazi ya hawa wasanii, ni kioo cha jamii, wanaelimisha. Lakini kwa kifupi tu, tunasapoti namna gani? Kwanza nawaomba, ukumbi wa Lupingu uko open kwa wasanii wote, waimbaji na wasanii wote kwa ujumla, moving, watu wa filamu na wasanii wengine wote mnakaribishwa ndani ya Lupingu Park. Huu ni ukumbi wenu, karibuni sana. Lakini la pili, bila kusita wala kupepesa, ninaomba niseme mawili tu kwamba nitangaze uzinduzi rasmi wa hizi filamu kwamba umezinduliwa, na ninaomba filamu irushwe kuanzia sasa. Nashukuru sana.
Okay, asante Mr. Lupingu. Lakini pia sasa hivi tunaanza kuona baadhi ya vipande vya filamu ambavyo tunatakiwa kuiona siku ya leo, Kiapo na Nimerudi, na tuna
Randu Boy.
Kwa kunifanya niendelee tena mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo naomba nitoe ofa kwenye hizi CD. Na naamini hawa ndio wanapenda sana hii ofa. Nataka niulize usiku wa leo, ni mzazi yupi anaweza kumzaa mwanaye alafu asiwe na malengo naye? Ni mzazi yupi anaweza kuzaa mtoto wake alafu asiwe na malengo naye? Kuna mtu anaweza kunijibu hilo swali hapa kati yenu nyinyi mliokuja?
Wa kike.
Amepata, amekosa? Brother, naomba urudi. Naomba mwingine anijibu.
Wa kiume wanangu.
Pata, amekosa? Naomba arudi tu pale. Brother, rudi tu pale na wewe rudi pale.
Au kuna mtu hajajua, hajaelewa swali langu kiufasaha? Nirudie. Ni mzazi yupi anayeweza kumzaa mtoto wake halafu asiwe na malengo naye?
Hakuna mzazi ambaye asopenda kuwa mwanaye akuwa na malengo.
Amepata, amekosa? Dada, naomba urudie kwa ufasaha kabisa.
Hakuna mzazi ambaye asiyopenda mwanaye asiwe na malengo.
Hilo ndio jibu sahihi. Kila mzazi anayemzaa mtoto wake basi ana malengo naye, na ndio maana anamlea kwa ustadi, utulivu, upendo na heshima. Sijui inaeleweka vizuri? Kwa hiyo hawa ni wazazi wangu. Hawa ni wazazi wangu, mimi mtoto wao. Natamani niwape zawadi wazazi wangu, lakini nataka wanionyeshe heshima na malezi bora ili niendelee zaidi. CD yangu hii ningeiuza 10,000 tu ukumbini, lakini kwa wazazi hawa nitawagea CD yangu kwa 5,000 kwa yoyote aliyekuwa yuko tayari. Kuna mtu yuko tayari nimpatie CD? Mimi ni mtoto wenu. Kuna mtu mwenye 5,000 nimpe CD? Namuomba mzazi mwenye mapenzi mema aje hapa mbele nimpe ofa ya hii CD. Hawa sio wazazi wema kwangu. Brother, pokea hela hii. Naomba mpatie baba mwenye mapenzi mema na mimi. Mpatie CD yako. Nakushukuru sana baba. Naomba mpatie mama yangu mpenzi. Naomba niseme maneno machache.
Yes. Nadhani Hussein Shobali kasha.